Bila shaka kati ya wafuasi wa kwanza wa Yesu walikuweko mitume Petro, Yakobo, Yohane na nani na nani, wale 12. Lakini Yesu alipokamatwa na kupelekwa kuhukumiwa, hao mitume hawakuonekana tena. Labda Yohane tu ndiye alionekana onekana. Na Petro alifuata kinyemela nyemela kwa woga. Na alipokabiliwa na kabinti kadogo kama hawa watoto hapa, kakamwambia, na wewe ni mmoja wa wafuasi wake. Alisema nini? Alikana, sio? Alisema, una nini na mimi wewe? Mimi sivyo, wala simfahamu. Na hilo tendo la kukana limerudiwa mara tatu. Mtu mzee mzito anapotoa kanusho mara tatu ni mgogoro. Lakini usimcheke Petro, maana na wewe unafanana sana na Petro. Kwani wewe ulishamkana Yesu mara ngapi? Kwani wewe ulishatenda dhambi mara ngapi? Kila tunapotenda dhambi tunamkana Yesu, tunamsaliti Yesu, tunamtupa Yesu. Na kila tunapomkana Yesu tunajikana sisi wenyewe. Tunajikanaje? Sisi ni Wakristo. Maana yake sisi ni Kristu wengine. Kwa hiyo tunapaswa kufanana na Kristu zaidi na zaidi.